Samehe. Na leo umemwona asubuhi amekuja hapa, baadaye nikaona siwezi nikamzuia kumuona, ngoja niache shughuli zangu nimuone kwanza, nilikuwa na kikao kingine. Amekuja hapa ameniomba, kikubwa anachozungumza, naomba babu nisamehe. Kwa hiyo inauma kusamehe, kunaumiza, lakini nasema kwa dhati kabisa nimemsamehe.
Ni kweli unaweza ukawasamehe, lakini katubu kweli au kasema tu naomba unisamehe? Hujui wewe unapopata mamlaka, moja ya kitu cha kufanya ni kulipa kisasi kwa niaba ya Mungu, kuwalipa wabaya. Ndivyo Biblia ilivyokutaka. Lakini sisi tunaokuwa na kambegu ka kanisani, sisi tuna kiujinga fulani ambacho nasema tu sasa tumewasamehe,
Kwa sababu hao wapo waliohukumiwa kunyongwa kwa sababu waliua. Labda mwingine aliua mmoja au mwingine aliua wawili au mwingine aliua watatu. Mimi sheria inaniambia niue 256. Nani mwenye dhambi zaidi? Huyu aliyeua mmoja, wawili au mimi nitakayeua 256? Kwa hiyo nimeshindwa kuwaua.
Ngoja nikusomea andiko katika Warumi hiyo 13 ambayo inasomaka kwamba heshimuni mamlaka, lakini ni vizuri ujue kwamba mwenye mamlaka yupo kwa ajili ya nini. Mstari wa 4 unasema, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa niaba ya Mungu.
Sauti ya Mabadiliko ni wito wa kujiunga na harakati hizi za kujenga jamii mpya yenye watu wapya katika nchi mpya ambamo ndani yake hakitasikika kilio.
Sisi watu wema huwa hata akipata nafasi mtu mwema hawezi kulipiza kisasi. Hawezi kulipiza kisasi kwa sababu anaambiwa samehe 7 mara 70, lakini hajui sisi watu wema kuna kiujinga fulani pia, kuna kiujinga fulani, kiupumbavu fulani.
Kama mzee wangu nakushukuru sana kwa fursa ulionipa, lakini kwa kunisikiliza, kwa kunisamehe, lakini pia kwa kunishauri na kunielekeza ninafanyaje huko mbele na kukwenda.
Na mimi nimeshamsamehe, nimemsamehe kwa dhati. Nape amekuwa hata akiandika message nyingi tu, ameshaandika message za kuomba msamaha. Saa nyingine anaandika hata saa 8 za usiku akiomba msamaha. Unamuona kabisa huyu mtu anaomba msamaha. Na leo kaniomba, naomba aje aone hapa, aje anione, anione, anione. Na saa nyingine wasaidizi wangu wamekuwa wakipata hiyo habari. Amejaribu, alienda kwa mzee Mangula, amefika mpaka kwa mzee Abson, amefika mpaka kwa Mama Nyerere, si ndio bana? Amehangaika kweli, lakini baadaye ni katika hiyo hiyo kwamba sisi tumeumbwa kusamehe. Na leo umemwona asubuhi amekuja hapa, baadaye nikaona siwezi nikamzuia kumuona, ngoja niache shughuli zangu nimuone kwanza, nilikuwa na kikao kingine. Amekuja hapa ameniomba, kikubwa anachozungumza, naomba babu nisamehe. Kwa hiyo inauma kusamehe, kunaumiza, lakini nasema kwa dhati kabisa nimemsamehe. Nimemsamehe kabisa. Na ameeleza yaliyokuwa yanamsibu, lakini pia ameeleza baadhi ya watu ambao walikuwa wanamhubiri, wengine wako kwenye chama, lakini nimesema yote nisamehe, huyu bado ni kijana mdogo, ana future nzuri katika maisha yake. Mimi nikiendelea kumshikilia kwenye moyo wangu, kwanza ni dhambi kubwa kwa Mwenyezi.
Mwenyezi Mungu, na tumefundishwa katika maandiko yote tusamehe 7 mara 70.
Ni kweli unaweza ukawasamehe, lakini katubu kweli au kasema tu naomba unisamehe? Hujui wewe unapopata mamlaka, moja ya kitu cha kufanya ni kulipa kisasi kwa niaba ya Mungu, kuwalipa wabaya. Ndivyo Biblia ilivyokutaka. Lakini sisi tunaokuwa na kambegu ka kanisani, sisi tuna kiujinga fulani ambacho nasema tu sasa tumewasamehe, yameisha. Lakini wale uliowasamehe wanakuwa hawana uhakika kama wewe kweli umewasamehe. Wenyewe wanaendelea kukuwinda na wanaweza kukuondoa wewe. Mwisho wa siku, watu wema tunakosa mwema, tunakosa mwema wa kulinda na kutetea watu wema wanaokuwepo duniani. Kama akina Daudi. Daudi alisema nitawaharibu wabaya mchana kutwa, katika Zaburi ile 101. Mchana kutwa nitawaharibu wabaya niwatenge na mji wa Bwana. Mstari wa mwisho pale. Nchi zilikuwa salama sana alipotokea mtu mwema akawaumiza wabaya, ama akawafanyia mabaya wabaya kama walivyowafanyia watu wema. Nchi ndio zilibaki kuja kuwa salama. Watu ndio waliogopa kuja kufanya mabaya, kwamba atakuja kuinuka mtu atalipa kisasi kwetu na kwa watoto wetu kwa mabaya tuliyoyafanya. Lakini watu wema tuna kiujinga fulani.
Najua katika kipindi cha miaka 5 mpaka leo nilitakiwa niwe nimenyonga watu 256 waliohukumiwa kunyongwa. Sijanyonga hata mmoja. Na wale 256 kwa mamlaka niliyopewa na wapunguzia kifungo chao cha kunyongwa, sasa wafungwe maisha, kwa sababu hao wapo waliohukumiwa kunyongwa kwa sababu waliua. Labda mwingine aliua mmoja, au mwingine aliua wawili, au mwingine aliua watatu. Mimi sheria inaniambia niue 256. Nani mwenye dhambi zaidi? Huyu aliyeua mmoja, wawili, au mimi nitakayeua 256? Kwa hiyo nimeshindwa kuwaua. Ninaomba mnisamehe kwenye hilo, kwamba mimi nitakuwa ndio muuaji wa kuuawa, kwa sababu wenzangu waliua wawili, mmoja, watatu, wakahukumiwa kunyonga, mimi nikaue 256. Sinafuu mimi ninyongwe hapo hapo hata bila kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo nimeshindwa.
Ngoja nikusomea andiko katika Warumi hiyo 13 ambayo inasomaka kwamba heshimuni mamlaka, lakini ni vizuri ujue kwamba mwenye mamlaka yupo kwa ajili ya nini. Mstari wa 4 unasema, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa niaba ya Mungu. Najua nimeongea jambo gumu sana, lakini nataka nikwambie hii ndio sababu wabaya huenea kama mwelezo wa Lebanoni duniani. Ndio maana wabaya huwa wanakwepa, kwa sababu wabaya wenyewe, kama kuna mtu mwema alimbana ndugu yake, sio tu alimuua, alimbana kwenye mabaya fulani aliyokuwa anafanya, alimbana ili asifanye yale mabaya. Mtu mbaya akipata nafasi, huyo mtu mwema lazima akione cha moto. Lakini sisi ambao tunajiita tuna mbegu ya wema, tuna wema, ukipata nafasi kwenye mamlaka huwezi ukawabana wabaya waliowabana watu wema, kama akina Yehu walivyofanya. Nasema ni kweli unaweza ukawasamehe, lakini katubu kweli au kasema tu naomba unisamehe? Kama akasema tu naomba unisamehe, Ujue kuanzia wewe mwenyewe unayejihisi umemsamehe, anakulia timing, na mwisho wa siku nchi, dunia, jamii itakaliwa na wabaya na hakuna mwema utakayejaribu kufurukuta. Kile utakapofurukuta, anasema mlilinga sana kipindi wakati yupo mwenye moyo wa huruma na moyo wa ubinadamu. Sasa ngoja tuwaonyeshe sisi kwamba daima tunataka tuwe tunajifanyia kila tunalotaka, tunakula chochote tunachokitaka na usiseme yoyote.
Sauti ya Mabadiliko ni wito wa kujiunga na harakati hizi za kujenga jamii mpya yenye watu wapya katika nchi mpya ambamo ndani yake hakitasikika kilio.